Mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa wanafanya fresh sana kwenye industry ya Bongo Flava since way back, hasa ile track yao inayokwenda kwa jina la Nikupe. Humu ndani utamuona Mandojo pamoja na Domokaya. Namna ambavyo walivyokuwa wanafanya kazi haina utofauti kama vile ambavyo walivyokuwa wanafanya kazi Roma pamoja na Stamina, though walikuwa hawajakaa kama kundi. Sasa leo kama nilivyokuambia, Agosti 11 mwaka 2024 tumepokea taarifa za msanii Mandojo kwamba amefariki dunia akiwa Dodoma, ambapo taarifa za kifo chake zimethibitishwa na rafiki yake ambaye pia ni msanii mwenzake Domokaya pamoja na kaka yake Mandojo ambaye anaitwa kwa jina la Chris. EMP Media pia ni moja kati ya online media ambazo zimejaribu kumtafuta sana Domokaya ambaye alikuwa wakifanya muziki pamoja na kuachia nyimbo kadhaa, ikiwemo wa Knock Knock ambayo wamemshirikisha Ready JD, Nikupe Nini Mpenzi, moja kati ya smash hit muda wote. Amepokea simu na ameshindwa kuongea zaidi kutokana na majonzi. Lakini pia kwa upande wa kaka yake na marehemu ambaye anaitwa Chris, kwa upande wake amesema kwamba taarifa kamili nitawapatia vizuri, nipo safarini na kuja huko. Kwa sasa muiweke tu kwamba amefariki akiwa Dodoma majira ya saa 6 mchana leo wakati anapelekwa hospitali. Kwa hiyo kuna mchanganyiko fulani hivi, hivyo siwezi kuitoa moja kwa moja maana yeye yuko Mtwara na ameanza safari, na akishafika Dodoma basi atatujuza zaidi ni kitu gani ambacho kilichotokea. Na ametuambia kwamba Mandojo ana familia Dodoma, ambapo mke wake alikuwa anaishi Dodoma na yeye alienda Dodoma kusalimia familia yake, na ndiko huko ambako kifo kilikomkuta. Na taarifa zinasemekana kwamba Mandojo amefariki kwa kupigwa na kuna video clip ambazo zimesambaa.
Naitwa Msafiri Elo, mwanamuziki wa Bongo Flava, nipo Dodoma. Tukio la ndugu yangu Mandojo alitoka jana nyumbani kwake, kwa sababu Mandojo anaishi Dodoma hapa mitaa ya 88, anaishi na mke wake. Kwa hiyo alitoka jana asubuhi baada ya kuwa na tofauti, amekuwa akinywa pombe na mke wake anamkataza. Kwa hiyo kukawa kama na tofauti, jana akatoka nyumbani akasema, bana mimi naenda kutubu kanisani. Akatoka. Alivyotoka mke wake akanipigia simu akamwambia, bana uko na ndugu yako huko? Nikasema hapana. Tukaendelea kuwasiliana kutwa nzima. Nikasema kwani kwenye simu? Akasema simu kaiacha hapa nyumbani. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana mpaka usiku. Nikamuuliza tena kwamba huyu mtu amerudi? Akaniambia bana hajarudi. Leo sasa asubuhi ndo kuna clip ikawa inasambaa kwenye magrupu ya hapa mtaani, magrupu hapa Dodoma kwamba bana huyu ni mwizi. Hiyo clip ikiwa inaelezea kwamba ni mwizi. Clip nayo naweza nikawarushia. Huyu jamaa ni mwizi akiwa anapigwa na walinzi wa kanisa ambalo kanisa nalo liko mtaani huko huko mtaani kwake anakokaa. Kwa hiyo baada ya hapo kuona ile clip tukatoka mimi na mke wake tukaenda kituo cha polisi. Kwenda police post wakasema bana huyu yuko wapi? Yuko Central. Kwa hiyo nendeni Central. Tulipofika Central tukakuta hali yake ni mbaya, tukakutana ndugu yake mmoja hivi, binamu yake, tukambeba pale kumleta hapa nini General Hospital. Kufika hapa mapokezi, ndugu yetu akawa amefariki. Alifariki tukiwa hapa mapokezi, lakini miguuni ndo alikuwa na majeraha na alikuwa na kamba miguuni.
Tutamkumbuka kwa mengi sana Mandojo, na amemwacha rafiki yake kipenzi ambaye aliyekuwa anafanya naye kazi kwa karibu sana ambaye anaitwa Domokaya. Na hii ni moja kati ya akapela ambayo waliokuwa wanaifanya enzi za uhai wa Mandojo na rafiki yake ambaye aliyemwacha kwa sasa hivi anaitwa Domokaya, inaitwa Hit and Run.
Sayataniua, nimejikuta matatizoni, kufata moyo wangu kumeniponza. Ya tulifanya mara moja kachanganya kisha akasepa. Mapenzi aliponizidi akasema haiwezekani, aliponizidi haiwezekani, mapenzi aliponizidia akasema haiwezekani, mapenzi aliponizidia akasema haiwezekani. I really loved her, but she played me like a fool. She wanted to eat and run. I'm a fisherman, she's the wife of a rich man. I really loved her, but she played me like a fool. She wanted to eat and run. I'm a fisherman, she's the wife of a rich man. Umemwona ana macho ya gololi, shepu yake shingo kaya twiga, umemuona so mrefu so mfupi, nakupa namba simkimwona piga, umemuona so mweupe so mweusi, mpaka nahisi labda wamemwiba, umemuona Ana lips za kukiss nimemiss, natamani tuonane mida.
Funga mlango.
Tulikutana bichi nyakati za usiku weekend, kwa kutega nyavu baharini mvuvi wa samaki, nikamtongoza kakubali kititike. Ilikuwa kama asikumbuki saa ngapi, kajani mume kofi kidogo nje, kasa msemo abiria inabidi mzigo chunge. Bwana sila kutoka akanywa pombe akalala, dem kwenye kibanda changu kafunga biashara. Asubuhi najiuliza anapogengesha mke mtu cha tumavisa, kwa nini alinionjesha 60 minutes lisali imepotea, akakanyaga mdudu anayefanya watu kupotea. Kipenda tonane mida, ila wamemwiba mpenzi. Siku kama tenesi zinadunda ukituka mwezi, akakona za tizi ukimwona hereni umemwona, umemwona shepu yake shingo kaya twiga, umemwona so mrefu so mfupi, nakupa namba simu kimwona piga, umemwona so mweupe so mweusi, mpaka nahisi labda wamemwiba, umemwona ana lips za gogis nimemiss, natamani tonane mida.
Ni noma hiyo.
Endelea kufuatilia EMP Online Digital, EMP Africa TV kwa taarifa zaidi na kitu gani ambacho kinachoendelea. Stay tuned. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na uendelee kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube.